Sifa ya rikhwa ambayo kwamba ghain imepata sifa hiyo miongoni mwa harfi za rikhwa, na ghain imepata kubahatika katika sifa hiyo. Lakini mtu mwingine ni Da Fatma, huyu Da Fatma katika aya ya 46 nawe kadhalika, am tasaluhum ajran fahum min maghramin muthqalun. Ina hams ya tha, lakini pia na rikhwa ni muthqa, sio muthqalun. Muthqalun anako kaiza kuikata, bali ni muthqa, muthqa, muthqalun inapatikana hapo. Lakini am indahumul ghaibu, ghain iwe mzito wala isiwe ni nyepesi. Lakini mtu mwingine ni Sheikh Ali Amur alitusomea kwa riwaya ya Imam Qalun katika aya ya 43, katika aya ya 43, khashi'atan absaruhum tarhaquhum, tarra ta yako imevutwa na harfi ya ra, isiwe ta, tarhaquhum, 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 iwe taru ta. Hakisha ta yako inakuwa ni nyepesi inapatikana, lakini ra ni harfi ya mufakhama, uzito wake unapatikana katika maeneo hayo. Lakini mtu mwingine ni Sheikh Abu huyu anaitwa Sheikh Abubakar, tasijui Abubakar wa wapi, Sheikh Abubakar tuambia Sheikh Abubakar bwana tunatushika sie, sababu ndio mwalimu wetu, lakini nashaka Sheikh Abubakar wewe sie, isipokuwa ni wa huko mwingine. Sheikh bwana isti'adha bwana, kwanza isti'adha Sheikh. Ana isti'adha sababu imeingia kwenye pua, maana yake unaisema a'udhu, isi a'udhu, mashallah sauti mzuri, lakini ain umeitoa kwenye pua. A u, ikamate pua yako, u, a'udhu, a'udhu, hakikisha unaikamata pua yako vizuri, harfi hazipati kuvujika. Lakini katika sehemu nyingine ni waqad kanu, waqad kanu, sio waqad kanu, waqad ka, tayari unasikia wau ni nyepesi, qaf ni mzito, dal ni nyepesi, kaf ni mzito na ni nyepesi, afwan, kaf ni nyepesi, lakini nun pia ni nyepesi. Harfi mzito ni qaf, isiyo waqad kanu, isiyo waqad kanu, waqad kanu, hiyo katika hali hiyo. Lakini sanastadrijuhu, sanastadrijuhu, sio sanastade, sanastade, hiyo dal ukaisoma Kiswahili Swahili, maana yake usisome Kiswahili Swahili. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, Allah anasema hakika tumeiteremsha hii Qur'ani kwa Kiarabu. Iqra alqur'ani bilughati alarabi wa aswatiha. Mtume anasema isomeni hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na sauti yake. Tayari na sauti yake. Walaisa minna ma lam yataghanni alquran, na hayupo pamoja nami yule, hayupo pamoja nasi asighani hii Qur'an. Tayari jitahidi katika kufikia kuisoma katika njia ambayo kwamba imeteremshwa hii Qur'ani kwa njia ya Kiarabu. Mambo yapo mingi, lakini kutokana na muda inshallah nifupishe mpaka kwa sasa hivi, mpaka hapo nimwachie mwenzangu Sheikh Juma naye kuweza kutupa mawili matatu ili tupate faida kwa sote inshallah.
Kuhusiana na usomaji wa Qur'an tukufu. Lakini kabla ya kuingia hapo, tuangalie zile riwaya ambazo zilizosomwa. Zilisomwa riwaya tatu. Kuna riwaya Hafs an Asim min tariq Shatibi, kuna riwaya ya Warshi an Nafi' an tariq al-Azraq, na kuna riwaya ya Qalun an tariq Shatibi, lakini alwajhu qasr munfasil ma'a silat mim aljamu. Lakini kwanza tukiangalia hii riwaya yetu ya kawaida kuhusiana na zile usul ambazo zenye kupatikana hapa, alhamdulillah, Watu wameenda vizuri kiupande wa usul, lakini tukaangalia usul za riwaya za Warshi Nafi', alhamdulillah, Tumeenda vizuri kiupande wa usul, lakini pia tukaangalia usul zile za riwaya Qalun, alhamdulillah, mashallah, tumeenda vizuri.
Tayeb.
Kama mfano Sheikh Ali Amur aliposema kwamba anasoma riwaya Qalun, hakuishia riwaya Qalun at-Tariq Shatibi.
Qad waqad, dal hakikisha inapata sukuni yake, wala sio waqad kanu, bali ni waqad kanu yud'auna, yud'auna. Tayari nikianzia na hii 43, roho zako kwa zote maana yake na hukumu zimekuwa ni nyepesi sana pale ambapo kwamba zimepata fatha. Mfano hapa khashiatan absaruhum, absaruhum, roho zako zimeonekana umesema absaruhum, maana yake imekosa ile sifa yake ya tafkhim. Jitahidi kuipa sifa za tafkhim, lakini pia na harfi ya sin, am tasaluhum, am tasaluhum, safiri ya harfi ya sin jitahidi kuweza kuihakikisha. Lakini mtu wa tano ni Khairat Zaid, Khairat Zaid, ukhti Khairat, aya ya 44 hii aya 44, fadharni waman yukadhibu bihadha alhadith, waman yukadhibu, idgham yako hakikisha weka vizuri, waman yukadhibu, wala sio waman, idgham itoe ya nun sakna mbele ya basi harfi ya ni harfi ya idgham. Madamu ni harfi ya idgham, uhakikishe unaitoa pale ambapo kwamba inatokea ghuna yake, inaitoa pale ambapo kwamba inatokea hiyo harf. Waman yukadhibu, sio waman yukadhibu, hilo litakuwa ni kosa. Lakini kaf, wala sio waman yukadhi, yukadhi, yuka, isika ije ka, waman yuka, kafu yako hakikisha unaiweka vizuri katika hiyo. Lakini katika sehemu nyingine mim maghrami, mim maghrami, mim haivutwi na ghain, ghain kisha ipate sifa yake ya rikhwa. Mimu isiwe mim maghrami, mim maghrami, isiwe hivyo mim ma, one unaisikia mimu inakuwa.